Yaani unamsalimia tu shikamoo shemu. Unatulia. Akikuuliza swali ndo unajibu. Umenisikia? Sasa ukalete shobo kule. Mimi nimekuelewa. Unielewa na ndio ufanye nilivyokuambia. Sawa. Utulivu. Unajua ukiwa kwa watu mtu anatakiwa una behave. Si wewe unaenda kama vile nilivyokupeleka kule nilipopita soko. Umeanza kushika remote za watu. Mara unajimiminia juice, mara unataka unga. Yaani yote unataka.
Makisanga.
Abe.
Hujambo?
Sijambo, karibu.
Asante. Habari za siku?
Ni nzuri, karibu sana.
Mzee Kisanga Mabuto?
Hapana, ameenda zake huko kunywa kahawa.
Kaenda kunywa kahawa? Hapo hapo sasa. Unajua mtoto wewe utatoa roho yangu mimi.
Umeanza masiala yako.
Sio basi mimi nakupenda Makisanga sana. Mimi najua ndio nilikuwa ndio wa kwanza kukuoa wewe. Nikuona wewe nakwambia saa nyingine kama unapita pale nyumbani kwangu unaweza sokoni, roho inaenda mbio kama sambo. Sasa Makisanga. Nikwambie tumeumbika wewe. Kwanza kwenda juu kinyama hizi futi 6 sijui 7 futi 6 hizo. Halafu mtoto umejelezia kichizi yani. Mimi nilikuwa nikuoe wewe kwa ng'ombe 20. Lakini sasa mume akajitia kimbelembele akatoa ng'ombe 30 ili kunipiku, lakini Mungu yupo, najua iko siku tu. Jamani, yake Makisanga hii.
Endelea kuongea. Unajifanya unaongea maneno matamu kama sukari. Endelea, endelea. Endelea. Wewe. Wewe.
Tulikuwa tunaongea habari ya shamba mume wangu, lile shamba la kule juu. Sasa alikuwa anataka kununua.
Hivyo hivyo. Yaani mimi nimekuja mpaka hapa. Nikamwambia bibi, jambo si jambo, mzee Kisanga yupo si ndio? Akamwambia mzee Kisanga hayupo. Nikamwambia ngoja, sasa mimi nikamwambia kwa nataka tuzungumzie kuhusu nini shamba la kule juu kununua. Hakuna kingine ambacho kimeongezeka hapa.
Mwasikilizeni muda mrefu sana nikiwa hapa. Na nifanye mimi mjinga eti? Pumbavu.
Dakika mbili tu ukae kule unaona.
Mwenyekiti, kitendo nilichomkuta huyu anakifanya nyumbani kwangu.
Kaka fimbo hii.
Wewe unang'ang'ania kitendo, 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 kitendo. Wewe zungumza kama mwanaume.
Mwenyekiti, huyu ni mchafuzi wa mazingira huyu hapa kijijini.
Alafu wewe umekalia tu mchafuzi wa mazingira, mchafuzi wa mazingira. Elezea sasa uchafuzi huo ni upi?
Mwenyekiti, huyu nimemkuta anamtongoza mke wangu huyu.
Mwenyekiti, nyang'anye fimbo bwana. Fimbo inakuja mpaka kwenye macho yangu bwana. Mbona hatari hii?
Kwanza mambo yako emlete kwanza, achia hivi.
Haya, ongea sasa.
Maana unaweza kutuchaza mafimbo hapa.
Nimesema hivi mwenyekiti, huyu nimemkuta anamtongoza mke wangu huyu.
Wewe una uhakika gani sasa?
Si nimemkuta mimi kwangu, nimemkuta mimi kwangu.
Yaani huyu mzee ni wa kumtongoza mke wako wewe?
Oho.
Eh? Huyu mzee tunafahamiana miaka na miaka.
Mwenyekiti, au unamsaidia huyu mtu? Unamsaidia huyu mtu? Mbona mimi siwaelewi wewe na huyu? Eh?
Wewe ni mkaidi. Unataka kumsingizia. Kwanza kitendo cha kumpiga. Umesikia? Kitendo cha kumpiga huyu mzee huyu. Umefanya kosa la jinai. Naongea mimi kama mwenyekiti sasa hapa. Nasema hivi, hukumu yako wewe ya kumpiga huyu mzee ni kutoa jogoo jike ambaye hajawahi kutotoa haraka iwezekanavyo, tena kesho tu. Au wewe umeshampatia huyu mzee? Huyu hapa.
Mwenyekiti bwana, mimi nashangaa. Huyu bwana nalo shamba. Lakini ni shamba pori. Ndani kumijoka, mikenge.
Wewe. Unaona ujinga wako?
Unamfananisha mke wangu na shamba? Unamfananisha? Unaona
Unaona watafanya nini hapa?
Unasema bwana, unataka kufanya
hivi wewe?
Mzuie, mzuie, wamzuie jamani.
nini? Wewe.
Mke wangu shamba mimi?
Kumbuka.
Mke wangu shamba?
Unataka kucheza na serikali.
Wewe mzee Mbunda, wewe mzee Mbunda wewe.
Haya, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka,
Wewe.
Mbona kanumiza bwana.
ondoka. Ondoka.
Ni bora niondoke. Nipe fimbo yangu.
Wako.
Endelea kule. Toka.
Wewe kwa kule ndio zako. Wewe mzee Mbunda.
Jamani, unataka kucheza na serikali.
Mzee Mbunda si nani? Hapo jifanya nguvu huyu.
Sasa huyu dawa yake ni moja.
Huyu.
Dawa yake ni moja.
Fukuza kijijini. Wajukuu zangu leo nimewaita hapa. Najua ni mara ya kwanza kuingia katika kijiji.
Sawa.
Lakini nataka niwaeleze kwamba mimi nimezalilishwa sana. Kuna mzee Kisanga hapa, huyo jeuri. Kwanza pande la mtu, kwa alijivunia ule upande wake wa mtu, kanidhalilisha sana. Kanibonda, kanipiga. Nimepigwa, so nimepigwa sana. Kanibeza watu kabisa, kaniadhiri. Eti kwa sababu ati si mke wake sana nini na nini. Lakini tuacheni mimi nitakwambia nyinyi sasa. Kikubwa nataka mimi kuanzia kesho rasmi nitawatembeza kila mtaa. Halafu muone kila binti katika nyumba. Kwamba hapa binti mzuri, hapa kwa rangi mweupe, hapa mwekundu, eh? Halafu mimi nataka mfanye vitu vyenu mwafyeke. Mmoja baada ya mmoja, na mimi nitakuwa na daftari. Naandika kama ni nini Joyce, naandika Joyce tayari, kwa mzee Nancy naandika hivyo hivyo mpaka kwa yule mzee Kisanga hapa na binti yake pia mchukue na mfyeke. Halafu mimi yule mke wake na chini mimi mwenyewe hapa. Mzee wa shughuli. Na mimi nimtweni shai. Maana kajifanya sana ya kwamba yeye ndio kila kitu hapa mjini.
Na vipi hizi kelele? Kuna nini huko?
Ah, kwani mbona mjini hakuna? Mbwa bwana fujo hawa. Hiyo bwana ni disco vumbi. Hiyo ni disco vumbi. Huko kumkuta mwanamke vumbi mpaka ni magoti huko. Vumbi mtindo mmoja huko. Unapeleka?
Ah, hapana, labda siku nyingine.
Watoto huko. Sema mvumilie kwamba wao hawana viatu tu.
Pumzike kwanza, labda tutaangalia siku nyingine.
Haya. Huko bwana mtu acheza muziki ana bakora hapa. Mwingine ana rungu, panga. Amkanyage uone. Huko. Hivi ndio fungua mfungue hapo napomezeza. Napiga mpa mwenzio. Kama ana kifua kikuu anakupa naye. Kifua chako kikuu unapata virusi unakula.
Je, mama. Ujambo? Habari za siku nyingi?
Sijambo, zako kwako. Nzuri, zako kwako.
Safi, habari za siku.
Nzuri, mbona umepotea sana kijijini mzee?
Ndugu yangu we, mambo. Nilikuwa nakutafuta wewe hivyo. Sasa Bi Neema. Unaona wale pale? Wale ni wageni wetu, wageni wakubwa sana kutoka Marekani wale.
Ndio.
Wajua nimefungua shughuli za sinema za filamu hapa. Natafuta wachezaji wa sinema, filamu. Nataka mkusanyie wasichana wazuri wa kucheza filamu.
Kwa hilo mzee usihofu. Huko chini kuna wasichana wazuri ambao ukiwapiga action ndio wanafanya kazi.
Eh?
Hiki kijiji mimi nakijua, mimi ndio mama hichi kijiji.
Ah, kingia kuna isipokuwa hawa wasichana, sijui kanitafutie msichana. Wao uso kwa mbaya kama kabati langu kia kwenye matope.
Mzee, uniamini?
Nakaribia. Ah, sasa basi fanya kazi hiyo.
Yaani mzee, kwa hilo usihofu.
Eh?
Hichi kijiji kila nyumba naielewa, kila nyumba naijua, wanasoma wapi, wanaenda wapi, maisha yote naelewa, ni wasichana wa humu. Kwa mimi nakutafuta vifaa mzee, tulia uone.
Okay. Sawa. Sasa nataka nikuonyeshe nikafanya introduction kwa wale wageni wale wakujue wewe nani na wewe wajue wao nani.
Aha.
Umesikia?
Ndio.
Ah, twende. Mama, sasa nataka nikupe introduction, utambulisho sasa. Huyu hapo unamuona huyu hapo mweusi huyo ni mjukuu wangu. Anaitwa Edo. Yeye anaishi Miami Beach katika jimbo la Florida. Huyu sasa huyu na yule mchezaji sinema yule Schwarzenegger. Marafiki afu anakaa mtaa mmoja. Je, unakuja kuna kaa pamoja nini? Pesa huyo mama. Na huyu ndio atakuwa producer wetu.
Habari yako?
Safi, mambo.
Poa vipi?
Poa.
Karibu kijijini kwetu.
Halafu huyu mzungu unamuona hapa. Huyu ndio director wetu wa movie zote, sinema zetu zote tutakuwa huyu hapo. Unaelewa mama?
Kabisa.
Huyu sasa huyu na Rambo. Unamjua Rambo?
Ndio.
Sasa sinema. Rambo na huyu baba, yaani mamake Rambo na babake huyu tumbo moja, wana ndugu kabisa, umeona walivyo poa zao. Sasa labda ndio nikufahamishe naye, mwamkie na mwamkie.
Habari yako?
Toba Mungu. Kiswahili hajui. Basi ngoja nikufahamishe, nizungumze naye kunifahamishe kwa wewe. Huyu nimuita mimi Jembe. Wakisukuma kumuita Jembe. Wakisema Msukuma hata jina lake huyu itakuwa tabu. Huyu anaitwa Jambla. Na Jambla, yake ulimi uende juu bana kutukitia ndo jala. Naona Jambla au Jembe.
Jembe.
Mr. Jambla, this is our neighbor. I was just trying myself that it can find to us customers, especially girls, you know.
Oh, yeah, yes. Of course we are looking for girls.
Yeah.
Girls, yes.
Yeah.
Oh, you seem to be very famous, Mr. Mbunda, because I like the fact that people can notice you easily.
Noma. Toba roho yangu. Sasa hapa ndio nani Edo? Mwambie apunguze tani adhiri. Asibane sana ulimi alafu anbana ulimi. Ah. Mama. Kuzana kama sijui Kiingereza, mimi nilipata homa.
Ndio.
Halafu kile Kiingereza nikakitapika. Ndio maana sasa hivi naanza moja. Alafu nao sasa tabia moja wazungu. Wakizungumza mabani bani versus power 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 pale bana ulimi pale kama break ndio ambapo ndipo naponiacha.
So can we go now?
Ah, yes, we can go boys. Ah, hiyo imesikia mama. Wabaya hawa.
Ah, sawa mzee, mimi ngoja nifike, nilikuwa nimeagizwa na mama kule, ngoja nifike afu nirudishe jioni.
Ah, mama asante. Mama. Okay, let's go boys. Mtembee mwendo wa kisema bwana.
Sikiza niwaambie, hao vijana wamekuja, wametoka sijui South Africa, sijui Ulaya, wamekuja wanataka tukaigize. Na wasema atakayeigiza vizuri, watampeleka nchi za nje, watampeleka yani watamfanya yani awe mtu mwingine wa Tanzania. Yani haya maji mtakuwa mnachota tena. Ni hao watu nimewaona.
Sikiliza nikwambie Neema. Mimi hicho kazi ninaipenda. Nataka kuwa kama yule dada mzuri mzuri yule.
Aswa, sibiri nikwambie, ushakupokea 100,000?
Ah, bado.
Unajua kupokea sasa wale wanatoa 100,000, 1,000,000, mahela yani kila design.
Bado.
Unataka kwenda mjini kuishi mjini?
Ndio.
Unataka kwenda kuishi mjini? Mnataka kwenda kuishi mjini?
Ndio.
Mnataka kwenda kuishi mjini?
Tunataka.
Basi fanyeni kitu kimoja, kubalini.
Tunataka.
Jamani mimi nakubali.
Hebu na mimi nichotee maji hapa.
Naenda ni wapi huko? Ni huko tu wapo tu juu kijiji hapo juu nakwambia wote wapo. Maji yangu jamani yako wapi?
Wewe. Yaani
Umeona balaa hili?
Bana, poa sana.
Hatari.
Hapa lazima kieleweke hapa.
Mbona umekuja kama unavizia vizia?
Ama nilikuwa napeleka maji pale.
Kwa nini hukuyapeleka?
Ama kwa sababu nilikuona uko peke yako hapa ndo maana nimekuja.
Haya, eleza.
Sasa baba, eti nilikuwa nasema hivi, kuna watu pale pale hivi baba wanaigiza. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi baba niende nikaigize.
Yaani hawa Kimbulu Arts Group wanaoharibu watoto wa watu hapa kijijini.
Baba, baba hamna.
Wewe, sitaki nikuone unaenda kuigiza. Sitaki. Toka. Toka, nenda.
Ah, Jembe.
Oe.
Mwanangu, paka hapo.
Unasikia mwanangu? Sasa kazi kwa leo imeisha, eh? Zile sehemu zote ambazo tulipanga tuzipitie, nafikiri tumemaliza. Mitaa yote ambayo tumeambiwa kuna watu wengi tushapita. Tumeambiwa wanaishi watoto wengi wa kike, maeneo yote kule tumemaliza. Umeshaona bwana? Kwa hiyo sasa kilichobaki hapa tusubiri tuone hizo audition. Je, watu watakuja?
Ila tusigombane.
Hatuwezi kugombana.
Kwa maana mimi najua tutagombana, cha msingi tusioneane wivu.
Sasa nani ana wivu na mwenzake?
Sasa na vipi mjini tunarudi lini tena?
Au mambo ya kurudi mjini sasa hivi achana nayo. Cha msingi sasa hivi tuangalie kile kilichotuleta huku, sawa? Tukishamaliza hili tutajua sasa tunarudi mjini au tunatafuta viwanja tunajenga huku huku.
Sawa, lakini huku mimi siwezi kujenga, si unaona mambo yalivyo huku, sio pazuri sana huku mwanangu.
Wewe ndio utajua sasa, nakwambia.
Hamna, haiwezekani huku, mimi nitakuacha huku.
Sasa mengine tuachane nayo, tuangalie hili kwanza. Tukimaliza hili tu, mengine yatafuata.
Basi mimi fresh.
Ndugu wasanii, zoezi letu la usaili limemalizika na nipende kusema kwamba wote mmefanya vizuri sana. Makofi basi. Kwa leo hii kabla sijaendelea ni kwamba zoezi la kuwajibu wanaume litafanyika katika barua na namba zenu za simu. Leo sikutaka wanaume wawe hapa, wanaume waende, wabakie wanawake au wasichana, sawa? Wale wanaume waondoke kwanza. Yaani wengine si wanaume nyinyi, mbona mjele? Sasa kumbakia nyinyi wanawake. Nyinyi wanawake mmefanya vizuri sana kushinda wale wanaume. Hapo mimi nawapongeza sana. Isipokuwa kuna wengine tutaandikia barua, wengine tutapigia simu, ila watatu kwa leo watabaki hapa ajili ya usaili. Wale wengine muhimu. Kwa hiyo mimi ningetaka nionyeshe wale ambao watabakia hapa. Wewe mama hapo, na wewe dada hapo, na wewe white, mtabaki hapa, na wengine nendeni, halafu tutapigia simu kati ya kesho kesho kutwa, sawa? Asante sana. Yeah.
First of all, I would love to say congratulations to all the winners, and for more information, we are going to tell you what's going to happen. So keep in touch, and soon you're going to be on TV. People will get to see you on this movie, directed by me, Jembe.
Huyu anasema hivi, wasanii wote nyinyi wa kike mmecheza vizuri sana. Kwa hiyo wale wengine mtapata barua zenu mapema ama kwa simu ili tufanye hii sinema mapema zaidi. Mmeelewa mpaka hapo eh? Any comments? Do you have any comments again?
No.
You don't have. Okay. Mjukuu wangu.
Mimi nitaongoza timu.
So you want to lead the team? Is it? Okay. Castis, I'm very happy myself now. I'm very happy. We want you. Oh. Nimesahau jamani. Nilikuwa nataka nyinyi, nimesahau, nilijua niko Marekani. Unajua huyu bwana huyu Jabla. You know, I was not here.
Yeah.
I was in Florida.
Oh.
I of course, yes.
I see you.
Myself, I was thinking that I'm talking with the Rambo, Jennifer Lopez, and Schwarzenegger. Oh. But I'm talking to Tanzanians. I'm sorry for that. Jamani, samahani, makijua nijua ndio niko kule zungumza na wale jamaa. Kumbe wao wachagua mimi wale. Mimi wachagua mimi mwenyewe. Rambo nimemsaili mwenyewe. Schwarzenegger nimemsaili mwenyewe. Jennifer Lopez mpaka akanikisi kaambia hapana, tutatabu mke wangu. Tutaona baadaye basi. Thank you very much. Thank you very much. Okay. Haya, babu. Oh, karibuni sana.
Asante.
Karibuni vijana.
Asante.
Hamjambo lakini?
Hatujambo.
Marhaba, ndio katika usaili. Mmechelewa, tumesema mapema. Mnakuja saa hizi watu shamaliza baba. Mtu ukitaka kazi unakuja mapema.
Ni muda wa saa ngapi uliopangwa kufika hapa?
Asubuhi, mmechelewa nyinyi. Sasa ni hivi hakujaribika kitu. Bado tunaendelea usaili lakini asubuhi kesho. Isipokuwa usaili wa kesho umebadilika kidogo. Kila anayekuja hapa kuja kusailiwa anakuja na demo wake, anakuja na mwanamke, yani mzuri lakini. Sio mnaletea mwanamke hapa kama basi limegonga mbuyu. Nataka mwanamke mzuri.
Hilo mzee hapana.
Wala mzee ondoa shaka.
Haya, karibu sana. Yaani kila mmoja pengine kama pengine mwanamke ukapata wewe ofa kucheza naye sini moja au mbili au tatu.
Kwa hiyo ukileta naye mtu tayari.
Unasa mtu wako sasa hivi. Karibuni sana, karibuni.
Tutajitahidi.
Haya, nendeni baba, nendeni. Naona usaili kwa mgumu sana. Mimi swali langu ni kwa actress. Nyinyi waigizaji wa kike. Mmeona sinema sio masiara. Na ili mpate ule actress of superstars namna sasa mimi nahakikisha kwamba nyinyi mshapita katika kijiji chetu, nyinyi ndio ma super actress, superstars ni nyinyi wawili. Sasa ni siri yenu mlivyoelekezwa, mlivyofundishwa kwa ndani, siri yenu ndio siri ya sinema. Sio mnaambia wengine kweli kwaje siku yangu, hapana. Umeelewa eh? Siri yenu nyinyi tayari mshakuwa wachezaji wetu na mshakuwa ma superstar. Karibuni sana. Wajua sinema inalipa. Sasa hivi tutaanza kuendesha hapa magari. Ndio na virosa sasa hivi. Karibuni. Wasikilizeni, wasikilizeni. Sikilizeni mama actress.
Ulikuwa wapi? Mbona umekuja unanyata?
Nilikuwa nimeenda kwa shangazi, kuna kazi nilikuwa nimeenda kumsaidia.
Mbona ukuaga? Haya, lala chini. Lala chini, nasema lala chini. Hapa. Nasema lala chini. Nitakuvunja mbavu mimi. Lala chini.
Yaani napita kule nasikia ni makelele yako. Lala chini, lala chini. Sasa wewe mtoto unampigia nini wa?
Mwenyekiti, toka asubuhi mtoto hayupo hapa. Kaondoka hajamwaga mtu.
Sawa, hata kama mtoto amefanya kosa, Okaa naye chini muongee.
Mtoto wa kwangu mwenyekiti, mtoto wa kwangu nikae naye chini.
Bwana, hata kama ni mwanako, kaa naye chini mwambie mwanangu, sawa, usio unatembea tembea usiku au usizunguke zunguke sana. Sasa unapochukulia jaziba unakosea.
Mwenyekiti, hizi haki za binadamu hizi. Haki za binadamu hizi.
Nisikilize sasa nachokisema mimi sasa kama mwenyekiti. Unasikia binti? Akikugusa tu njoo ofisini pale uje kutoa malalamiko.
Mwanangu mtoto wa kwangu ashtaki.
Na tena nasema hivi, unaelewa? Ukamgusa nikasikia umempiga na kufungulia mashitaka. Na haitoshi, haki za binadamu naenda kushitaki. Ole wako umpige. Tutapambana mimi na wewe.
Hata kama ni mtoto wa serikali akikosea mimi nisimwadhibu.
Tamko nimeshatoa. Wewe binti useme.
Pita ndani. Pita ndani. Pita ndani.
Wewe, halo. Sasa mguse tena uone.
Ehe. Barungwe. Kaka.
Naam.
Nimekutafuta ya nyumbani na baba uko shamba.
Bwana Mbunda.
Upo? Ngoja kidogo na mimi nionje kidogo. Bwana mimi. Mimi nilipita kama hivi nikatoa chura hapo kasinga kwenye suruali.
Karibu tupo.
Mmoja. Mama. Shikamoo. Nasema hivi, kumetokea wafadhili. Hawa wafadhili wamekuja kutoka Marekani wanataka kutengeneza sinema katika nini? Katika hichi kijiji chetu. Unaona bwana? Sasa mimi nikaona tu watu niliwapata wengi wasichana wadogo wadogo. Unaona? Nikasema nani atacheza nafasi ya mama? Nikafikiri kaona kwa sababu yangu bwana Rungwe.
Lakini mzee Mbunda, hii ilikuwa ni kuongelea nyumbani.
Nakwambia nimeshakuja mimi nyumbani nimekosa, na hiyo nafasi leo ndio ya mwisho. Ukikosa nafasi mchana kwenye ustahili basi maoni mpaka mwakani pengine.
Hiyo sinema ya nini?
Sema hiyo ya kisasa ya kijijini, maisha ya kijijini. Na itachezwa kijiji hapo kijijini kwetu.
Pale kwako.
Napenda sana mume wangu. Niruhusu.
Kama nilivyochukua.
Hatuendi mbali. Sinema inalipa. Na siku ukipata hela ndio mtakuja kufanya nini?
Kulima.
Kulimia, kulimisha nyinyi mmekaa hivi. Kwa hiyo sinema tunalima. Kweli nakwambia.
Mke wangu.
Enda.
Sasa jembe mpe huyo awe na mawili.
Nenda nalo.
Unaona nalo?
Eti nikuachie?
Nenda nalo.
Twende. Haya, endelee, mimi nenda na mama.
Haya.
Haraka. Mama ulikuwa sana wewe. Ni wewe tulikuwa subiria.
Sasa yote bandua. Bandua na hili hapa. Wewe bandua hili hapa. Fanya haraka bwana kubandua. Eti Kimbulu Art Group. Unatuletea upumbavu tu hapa. Bandua yote.
Haya mambo ya mwenyekiti haya. Mambo ya mwenyekiti.
Nyinyi. Nani kawapa ruhusa ya kubandua mabango haya?
Mwenyekiti, na wewe nani katoa ruksa ya kubandika kwenye hii miti ya mabango?
Hivi wewe unajua haya mabango yamelipiwa na yana risiti kabisa ziko kwenye ofisini.
Mwenyekiti, unajua utaratibu hatuna.
Nyamaza wewe mwenyekiti. Unatueleza nini wewe? Sasa nasema hivi, rudisheni, bandikeni mabango vile vile yalivyokuwa.
Hebu leta hapo uone, leta hapo.
La sivyo ni hasara.
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Habari ndio hiyo.
Hey. Sasa nasema hivi, tusikilizane. Haki ya nani? Rudisheni mabango vile vile yalivyokuwa. Hey, watu mtakaidi. Haki ya Mungu mnawekwa ndani wote.
Mwenyekiti ni hivi. Wewe mwenyekiti, njaa inakupeleka pabaya, njaa inakupeleka pabaya.
Ndio nasema.
Tena kweli.
Sasa ndio nasema. Tena usijifanye mkaidi, umesikia? Hasa na wewe mzee wewe.
Mwenyekiti aturudishi, wewe nenda tu bana, aturudishi.
Hivi
Unatisha nini? Unamtisha nani? Mnaharibu kijiji hapo afu mnasema nini? Wewe na uchaguzi umefika.
nimeshakwambia hivyo hivyo. Nimeshakwambia.
Utaona.
Haya mambo tukuaga nayo hapa.
Allah.
Yaani wenzako kuhusu ile swala la uigizaji. Babangu kakataa, hataki hata kusikia.
Mama.
Ndio.
Wewe uje kumuuliza
Nakwambia sitaki hadi kunipiga mwenzako. Hataki, yani hataki. Nimejaribu kumbembeleza, hataki hadi kunipiga. Yani hataki kabisa kusikia.
Sasa unafikiri tunafanya nini sasa? Mimi ndo mzee wangu ndo hataki, yani hataki. Yani nimejaribu jana kumbembeleza lakini hataki.
Nimepata idea. Unamkumbuka yule kangu yule kangu yule? Yule kangu yule unamwelewa yule?
Namuelewa.
Yule ana urafiki na babako.
We.
Basi mimi nitaongea na yule kangu, ataenda kuongelesha kwa babako, wanapatana sana.
Ongea naje, ongea na mzee wangu.
Lakini kile tutaisha.
Unajua nini? Unajua mimi ninachelewa, afu unajua mzee wangu mimi mkali. Kwa ngoja niwahi.
Basi poa, wewe nenda, mimi kile nitamaliza.
Ah, kweli?
Poa. Basi poa poa.